Video hii nitaenda kukuonyesha jinsi gani nilitumia muda mwingi masaa 24 beach, ambayo ni beautiful beach lakini bado rock. Maeneo ya Main Lodge ambapo naelekea kupanda magari ya kuelekea beach. I hope utaenjoy and spend time. Nitakutana na sina mtu yoyote ambaye namjua kutoka beach, na I hope nitakayekutana naye ndo nita make friends. Na meet up with stranger, nitakutana na stranger na watu kibao. Hivyo nimepanga leo nitaenda kuenjoy mwenyewe na chochote nitakachokutana nacho nitakubali kukabiliana nacho. Nitaingia paka kwenye misitu popote pale. I hope utaenjoy kuwepo na mimi beach pale. So let's go. Tukaonane beach. Yes. Moja kati ya mazingira coolest beach ni mazingira haya ambayo nimekuja Ununio. Ununio ni moja kati very very cool ambapo nimekutana na vitu vingi. Kuna watu kule nyuma, kuna watu ambapo unaenda deep sana. Nimekuja deep sana hapo kwenye miti miti. Pametulia of course, unaweza ukaja kuenjoy, kupiga picha, kufanya nini na hauwezi ukajuta. You never regret to be here. Take care unapoenda deep sana, labda unaenda mbali kulingana na maeneo haya, pia kuna wahuni wanaweza waka grab vitu vyako, so be careful. Yeah, so guys, sometime najiuliza what can I do kwenye beach hii na vitu vingi nimekuja hata sijui mwenyewe na nifanyeje, ila nimekuja tu kutalii mazingira ya hapa. Kuna yapo cool na yapo kimya sana, unaweza ukaja ukaenjoy. Alone is not wrong. Yeah. Sleeping sometime. So here ni moja kati ya sehemu ambayo ni nyeti sana, ambayo watu wengi hawafiki. Nimekuja nimeingia mpaka ndani kule. Yeah, let's go. Unaweza ukaja ukaona. Yeah, here. Chukua begi langu. Yeah. So kuna msitu labda tunaweza kuangalia ndani ndani, kuna ogopa nisije nikakutana na nyoka. So stress. I spend my dear here. And hey, hapa eneo la wazi. Mimi naona kama nini kile? I don't know that. I don't know that kama binadamu, kama nguo, naweza nikazoom na kamera. Nini kile? Oh my God. Oh my God. What is that? Mazingira haya yanatisha kwa humu ndani miti unacheki. Na sasa ni saa 12. Lakini mazingira haya yanatisha sana. Vitu tofauti tofauti unaona chini hapo, kuna misitu. Yeah. Niko peke yangu, niko mwenyewe tu hapa hapa mazingira ya ndani ndani, msitu wa ni hatari sana. Yo, siogopi, I'm not scared. Mi siogopi, siogopi mazingira ya hapa kwa sababu nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, naelewa, nafanya hunting, naelewa kama kuna mazingira fulani ya wanyama wakali, so I'm not scared anymore. Yes guys. Nimeamua kuondoka kwenye msitu baada ya kuona vitu vya kutisha. Sasa naelekea toka sehemu ya wazi na nimekutana na watu wanacheza cheza mpira. Yeah. You can see the beach is cool. Kutana na msichana mmoja hivi yupo peke yake hapa amekuja. Mambo?
Hi. Ni aje mzima?
Mimi niko poa, vipi?
Ah, mission ni aje?
Yeah, fresh.
Uko poa?
Sasa mbona umekuja na nani beach?
No, nimekuja peke yangu sababu nataka nifanye kidogo mazoezi.
Unafanya mazoezi vipi?
Nakimbia kimbia tu kupunguza mafuta nini, si unajua tena. Yeah.
Na mazoezi gani unafanya mengine?
Napenda tu kukimbia. Sina uwezo wa kufanya mazoezi mengine kutokana na afya yangu, so hali inayoniruhusu mimi ni kufanya mazoezi tu ya kukimbia. Hayo ndio ninafanya. So ukitaka tujumuike unaweza Ukaja pamoja nasi. Sababu
Lakini mimi sijawahi kukimbia hata siku moja na sina viatu vya kukimbilia.
no, labda zipo kibao, ukitaka utakuja mimi nitakuazima labda kama so mbaya, atakuazima labda nini?
Eh? Angalia nilivyovaa. Please. Eh?
Mambo yatakuwa fresh.
Unaitwa nani?
Team.
Unaitwa nani?
Naitwa Emiliana.
Emilia, nifundishe mazoezi. Twende pale.
Usijali, twende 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 twende.
Twende pale. Twende pale.
Wapi pale kuna uwanja?
Pale kweupe.
Unaweza?
Sitajitahidi. Unafanya mazoezi gani?
Na mazoezi ya kila aina, ila sasa mimi mazoezi yangu ni kukimbia, lakini box pia naziweza.
We sure.
Kwa hiyo ukitaka tupange mkono.
Mimi nabadilisha nguo afu na tunafanya mazoezi ya.
Okay.
Yeah guys, mazoezi ni tough, so nimechoka afu lakini yeye bado strong. Nataka tupige push up. Eh?
Unaziweza?
Naweza kupiga push up.
Oh! Oh my God.
Piga push up ni moja kati ya changamoto ambayo hata mimi mwenyewe sijui. Ila nahitaji kufanya mazoezi ili niwe strong.
My name is Ram here. Najidadadu nimekuelewa kwa jinsi ulivyo cute girl, mademu wangu wote wezi compare. Nachotaka tuwe wote pair, tuzae mapacha, unachotaka takugea.
Ona umejifikia hivi bwana.
Feel good, feel sound.
Eh?
Kidogo si unajua tumetoka kwenye kuogelea afu baridi, si unajua yani kujichimbia hapa unapata joto joto fulani hivi yani.
Inakuwa fresh au sio?
Inakuwa shida.
Hiyo ndio ya 300.
Brother, sasa nimpunguzie kwa sababu mtu mwenyewe sio mlaji sana. Napata muda kidogo. Kwa vizuri.
Hii ni yummy yummy. Si yummy yummy.
Ice cream.
This is the story of love. Let's stay focused, baby. Snamo. I love music. Mtoto umenifanyia nini?
Bana, mambo vipi?
Nikakuacha umebuki.
Eh bwana, poa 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 mwanangu.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Ah, mimi naitwa Shebi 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 Shenko Shebi Lavu.
Bana, nimekuja hapa beach nimeona nguo nguo, kuna nini? Kuna washikaji hapa wana nguo nguo. Sasa wewe ni moja kati ya watu ambao mnamiliki nguo hapa au?
Yeah. Kibanda kama hivi vya kuogelea, huduma kwa wateja, yani unaelewa?
Eh? Hii inakuwaje? Inakuwaje mtu inakuwaje yani? Hebu elezea kidogo kuhusu nguo.
Yaani hivi yani kwamba inavyokuwa ni kwamba yani watu wanaotoka huko ambapo miji wanaotoka huko sehemu wakija huku beach yani tunahifadhia vitu vyao sehemu salama, tunakodishia nguo za kuogelea, kama hana nguo za kuogelea tunakodishia nguo za kununua pia tunawauzia, umeelewa bro eh?
Eh.
Pia wakiwa hawajui kuogelea tunawafundisha, wanakuwa wanaelewa kuogelea.
Eh.
Na ndo kama kufundisha kuogelea yani 5,000 tunavyofanyaga.
Kufundisha kuogelea shilingi ngapi?
Kufundisha kuogelea 5,000 hadi 10,000. Inategemea na watu wenyewe kwa wangapi. Kama tukopo ni watatu inakuwa 15,000.
Wewe umeweka na kioo kabisa hapa mwanangu.
Tunakuwa kwa nusu saa.
Umeweka na kioo.
Kwa nusu saa tunamfundisha mtu kuogelea kwa shilingi 5,000 nusu saa mtu mmoja.
Changamoto unazokutana nazo hapa kwa ajili ya watu unaokutana nao ni zipi?
Changamoto unazokutana nazo mimi, changamoto bado sijaziona kwangu mimi hapa.
Ila ni bata.
Yaani bado sijaziona kwa sababu bichi ni furaha. Umeelewa bro? Bichi ni furaha.
Una muda gani hapa?
Mimi nina miaka kama minne, mitano, minne au mitano hivi. Sana sana mitano. Miaka yangu mimi na miaka 5.
Hapa beach.
Hapa bichi na miaka 5.
Na ushakuwa mzoefu.
Na nishakuwa mzoefu na napiga maji kinyama. Piga maji kinyama.
Yeah guys, I'm going to dive.
Ujafa.
24 hours beach, you can see only strangers na unaona na watu ambao ni wageni kabisa, ni watu ambao sijawahi kukutana nao kwenye maisha yangu. So I meet up and make friend with them, tumeogelea pamoja na kuenjoy. So that's cool. Change mazingira, lakini kuna noise, kuna music na nini na vitu kama hivyo bro.